Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wanajeshi wapelekwa kwenye viwanja vya ndege kusaidia shughuli baada ya mgomo kuzuka nchini Kenya.
Na kuna watu binafsi wanataka kuchukua hii uwanja, ndio tunakataa. Watu wa serikali tunakataa, tunakataa kama Wakenya.
Mvutano wa mpaka kati ya Rwanda na Uganda unaendelea kurindima huku wafanyabiashara wenye malori na wakazi wakijiuliza suluhu yake itapatikana lini.
Hapa mi namaliza siku 3 hapa Katuna, nimaliza siku 4, hiyo ni wiki mzima. Na sasa hii mi sijui kitu kinaenda.
Na katika habari za michezo usiku huu, baada ya mabingwa watetezi kung'ooka jana, mashetani wekundu wapo mjini Paris, Ufaransa, wakitaka kutekeleza kile kijulikanacho kama kufanikisha kisichowezekana. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Usafiri wa ndege katika uwanja wa kimataifa mjini Nairobi taratibu umeanza kurejea tena baada ya wafanyakazi wake kugoma mapema hii leo. Wanapinga mpango wa kuunganisha mamlaka inayoendesha viwanja vya ndege na shirika la ndege lenyewe, yani Kenya Airways. Mapema polisi wametumia mabomu ya kutoa machozi kujaribu kutawanya wafanyakazi na wamewakamata maafisa wa chama cha wafanyakazi. Mwandishi wa BBC Mercy Juma anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Uwanja mkubwa zaidi wa ndege Afrika Mashariki uligeuka kuwa mahali pa fujo na vuta ni kuvute. Jumatano asubuhi, maafisa wa polisi walifika uwanja wa Jomo Kenyatta, Nairobi, kuwatawanya wafanyikazi wa uwanja huu waliokuwa wamegoma. Walikataa kufanya kazi kuanzia saa 6 usiku na kusimamisha shughuli zote.
I dispute that and will fight till the winning. Better be shooted.
Kwa zaidi ya saa 7 hakuna ndege iliyotua wala kupaa kutoka uwanja huu ambao ndio uwanja wa 4 mkubwa zaidi barani Afrika na unahudumia ndege zipatazo 126 kila siku. Maelfu ya abiria walikwama, wengine walishindwa kustahimili uchovu wa kungojea kwa muda mrefu.
Sasa leo hii flight imekuwa cancelled. Sasa tunaelekea, hatujajua vizuri, but tumeelekezwa kwenye hii gari, tuna mahali pa kupumzika, but tunasikia tutaenda kesho, hatujui kama ni kweli.
Chama cha wafanyikazi kinalalamikia bodi ya usimamizi na hasa pendekezo la kuipa Kenya Airways usimamizi wa uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Mbali na hofu nyingine, wana wasiwasi kuwa watapoteza kazi yao.
Leta kampuni inaanguka kama Kenya Airways inaanguka ikuje kusimamia Kenya Airports Authority. Kenya Airports Authority is making around 11 billion per year. Itakuja kusimamia ile ina make 9 or 10 billion per year. Haiwezi, that's ndio tunakataa. Na kuna watu binafsi wanataka kuchukua hii uwanja, ndio tunakataa. Watu wa serikali tunakataa, tunakataa kama Wakenya.
Katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi alikamatwa na polisi na watu wengine wachache walijeruhiwa wakati wa rabsha hiyo.
Nobody has failed to pay your salary. Nobody has given you a threat that your job will be at risk. And yet you go on a strike.
Hakuna mtu ameshindwa kukulipa mshahara wako, hakuna aliyetishia kazi yako, na bado unagoma.
You have given assurances that the numbers are going up in terms of employment, and you still go on strike.
Hizi ni hila na nia mbaya, hauwezi kuvumiliwa, ni kitendo cha uhalifu.
That is called malice. It is called sabotage. It is called economic sabotage. It is something which cannot be tolerated.
Kikosi cha anga cha jeshi kilifika uwanjani na kuanza shughuli za kuwakagua wasafiri na mizigo. Jumatano jioni, kampuni ya Kenya Airways ilitoa habari kuwa ndege zake zimeanza kurejea tena katika safari zake, lakini bado safari nyingi zililazimika kukatizwa au kuahirishwa mpaka taarifa kamili itakapotolewa. Mahakama ya Kenya ilisimamisha mgomo huu kwa muda kufuatia ombi la kampuni ya Kenya Airways. Kesi yake itasikizwa Alhamisi. Mercy Juma, BBC, Nairobi.
Naam, sasa tuende Nairobi, hususan kuna uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta pale ambapo mwandishi wetu wa masuala ya biashara Zawadi Mudibu anafuatilia kinachoendelea. Zawadi, tutaangalia hali ikoje hivi sasa, lakini kwanza kwa muktasari tu tuambie, tatizo hasa ni kuunganisha hizi kampuni mbili au kuna kitu cha ndani zaidi?
Na viongozi wa chama cha wafanyikazi wamesema kwamba itawezekanaje ya kwamba serikali inasema ya kwamba mamlaka ya ndege, shirika la ndege la kitaifa ambalo ni Kenya Airways lina uwezo wa kusimamia mamlaka ya viwanja ndege nchini, ili hali biashara yao wenyewe wameshindwa. Kenya Airways katika muda wa miaka 5 iliyopita imekuwa ikitengeneza hasara tu katika biashara yake, ya mwisho ikiwa ni mwaka wa kifedha 2018 katika nusu ya kwanza ya mwaka ambako iliripoti hasara ya zaidi ya dola milioni 400. Lakini kwa upande wa serikali wanasema ya kwamba huu ni wakati wa kufufua Kenya Airways, manake isipofufuliwa basi kutakuwa na hali ya mshike mshike. Itawezekanaje ya kwamba Kenya itasema kwamba wao ni mababe katika biashara ya viwanja ndege katika ukanda huu wa Afrika Mashariki iwapo shirika la kitaifa la ndege halipati faida?
Naam. Zawadi, katika taarifa ya Masi tumesikia kwamba maafisa hao wa vyama vya ushirika wa chama cha wafanyakazi wamekamatwa, bado wanashikiliwa na vyombo vya dola.
Ni kweli wameshikiliwa na wamepelekwa rumande hadi siku ya Ijumaa ambako wanatarajiwa kuweza kusikizwa kesi yao, ombi lao la kuweza kuachiliwa kwa dhamana. Kwa hivi sasa ni kwamba ni katibu mkuu na wengine 11 ambao wamewekwa rumande katika kupitia uamuzi wa mahakama hii leo.
Na nikitizama hapo nyuma naona watu wanaingia na kutoka, shapita mara nyingi sana hapo. Shughuli zimerejea kama kawaida au wanajeshi bado wanaendesha kiwanja hicho?
Nitasema ndio na la. Ndio kwa sababu shughuli zaendelea, isipokuwa ni kwamba wanahewa ambao ni jeshi la Kenya wameweza kuchukua usukani, lakini hii si kazi yao, hawana uzoefu, kwa hivyo huenda wasifanye kazi hii kwa muda. Na la, kwa sababu wale ambao wameajiriwa kuifanya kazi hii wamegoma na wamesema hawatorudi kazini hadi maafisa wao au viongozi wao watakapoachiliwa huru na mwafaka kupatikana.
Zawadi Mudibo, mwandishi wetu wa masuala ya biashara, ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta mjini Nairobi. Shukran sana Zawadi. Ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Sakata la JKIA. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Carlos Ghosn, mkuu wa zamani wa kampuni ya magari ya Nissan na Renault, anatumia usiku wake wa kwanza nje ya jela baada ya kupata dhamana ya karibu dola milioni 9. Ghosn amekuwa kizuizini mjini Tokyo, Japan kwa miezi mitatu kwa mashtaka ya kutoa taarifa za kiwango cha chini cha mshahara wake na pia kutokuwa mwaminifu. Anakanusha madai hayo yote. Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Farmajo na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta wamemaliza uhasama wao wa kidiplomasia baada ya mzozo kuhusu umilikaji wa sehemu ya bahari kwenye mpaka wa nchi hizo mbili. Mwezi uliopita Kenya na Somalia ziliwaondoa mabalozi wake kutokana na madai kwamba Somalia imekuwa ikiuza baadhi ya sehemu hizo zenye mafuta. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ameongoza mazungumzo ya upatanishi kati ya marais hao wawili. Wakulima wawili wazungu ambao walimsukuma kijana mweusi wa kiume kutoka kwenye gari lililokuwa linatembea wamehukumiwa kwenda jela nchini Afrika Kusini. Wawili hao watatumikia miaka 23 na 18 gerezani baada ya kumuua Mathomola Mosweu. Walimtuhumu kijana huyo kuiba alizeti zenye thamani ya dola 5. Wamekutwa na hatia kwa makosa mbalimbali yakiwemo mauaji, utekaji na utishaji. Na baada ya muda si mrefu kutoka sasa, katika sehemu ya pili ya makala maalum ya ugonjwa wa Ebola, mwandishi wetu Ann Soi anaangalia athari ya mapigano katika eneo la mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na katika kudhibiti kuenea ugonjwa huo. Hii ni London, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London, mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Ndege kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa mjini Nairobi zimeanza shughuli zake za usafiri baada ya mgomo wa wafanyakazi wa uwanja huo kupinga mpango wa kuipa kampuni ya Kenya Airways usimamizi wa uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Naam, ni wiki moja sasa tangu mkwaruzano kati ya Uganda na Rwanda kuanza. Biashara imepungua na raia wa Rwanda hawawezi kuvuka mpaka na kuingia Uganda na hata kwa njia halali. Serikali ya Rwanda imeweka sheria kali za kutoka na kuingia nchini humo, huku ikimshutumu jirani wake kwa kuwaunga mkono waasi wa Rwanda, ikiwa ni pamoja na kuwanyanyasa raia wake. Uganda kwa upande wake inakanusha madai hayo. Mwandishi wetu Isaac Mumena yuko mpakani kati ya nchi hizo mbili na ametutumia taarifa hii.
Raia hawa wa Rwanda wanasema Wanahatarisha maisha yao kuingia nchini Uganda. Kwa zaidi ya wiki moja iliyopita, serikali yao imewaagiza wasivuke mpaka. Kutokana na hilo, wanatumia njia ambayo sio halali kuepuka maafisa wa usalama. Tumeambiwa kuwa wale watakaokamatwa huenda wakakabiliana na kifungo nyumbani.
Tuna njaa, si wote tuna njaa kwa kuwa tulikuwa tunakuja Uganda kuchukua chakula.
Watu wa sehemu hii wanasema kuwa kuna wanajeshi wengi wa Rwanda mpakani, licha ya serikali ya Rwanda kukanusha kuwa na imewapeleka wanajeshi wa ziada. Nyuma yangu hapa msituni nimeona askari watatu wa Rwanda ambao wako sehemu ya mpaka wao. Hii inazidi kuleta hali ya wasiwasi katika mataifa haya mawili, na haijulikani hali hii itaendelea mpaka lini ili watu waweze kuishi kwa usalama. Shule hii ya msingi huwa na wanafunzi wapatao 80 wanaokuja kutoka nchini Rwanda kila siku, lakini kwa kipindi cha wiki moja iliyopita hakuna hata mmoja amefika darasani. Wakati huu ambapo kuna mkanganyo hapo mpakani, familia zitaendelea kutatizika zaidi.
Like this border has some businessmen around here.
Katika mpaka huu kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao watoto wao wanasoma hapa. Sasa tuna hilo tatizo. Tutatoa wapi pesa za kulipia karo ya shule?
Pay us as school fees.
Sheria hii kali ya mpakani ni mwendelezo wa uhasama unaotokota kati ya majirani hawa. Viongozi kutoka nchi zote wamekuwa wanatoa wito wa utulivu, na watu hapa wanatumai ili litafanyika haraka. Isaac Mmena nikiripoti kutoka Chanika, mpakani kati ya Uganda na Rwanda.
Na madereva wa malori yanayosafirisha mizigo baina ya Rwanda na Uganda wamelalamikia uamuzi wa serikali ya nchi hizo mbili kupitisha magari yanayosafirisha mizigo kwenye mpaka wa Kagitumba kaskazini mashariki. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana ametembelea mpaka huo na ametutumia taarifa hii.
Nipo katika mpaka wa Kagitumba baina ya Rwanda na Uganda. Ninasimama sehemu ya Rwanda. Hapa kuna maroli mengi ya mizigo upande wa Uganda ya nasubiri kuingia hapa upande wa Rwanda, na ni kutokana na uamuzi wa serikali ya Rwanda wa kuhamishia maroli haya na kuamrisha kwamba lazima yapitie mpaka huu baada ya mpaka wa Gatuna kusema kwamba kuna shughuli za ujenzi wa kituo kimoja cha mpakani, na madereva ambao tumeweza kuzungumza nao wanasema kwamba wanakerwa na uamuzi huu kutokana na kwamba njia yenyewe ni ndefu sana.
Hapa mimi namaliza siku 3 hapa Katuna, nimaliza siku 4, hiyo ni wiki mzima. Na sasa hii mimi sijui kitu kinaenda.
Na pesa zenyewe tulikuwa tumepanga hivi saa hii tumeishiwa, na tena kuturudisha huku imeshakuwa safari mrefu. Sasa hiyo ni hasara kwa tajiri kuwa anaongeza mafuta na muda yenyewe amefanyia, hatujui kinachoendelea, ila tu wangeturuhusu vizani zao sisi tuvichukue tuwapatie, watuteremshe sisi turudi kwetu.
Na mmoja wa madereva hao akikamilisha taarifa ya Yves Bucyana. Leo tunawaletea sehemu ya pili ya taarifa maalum juu ya ugonjwa wa Ebola. Ugonjwa huu ulitambuliwa mara ya kwanza yapata miaka 5 iliyopita ulipoua maelfu ya watu magharibi mwa Afrika. Lakini kuna milipuko mingine tena, safari hii mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Zaidi ya watu 500 wanaaminiwa kufariki na wengine 800 wameambukizwa Ebola tangu mwezi Agosti. Lakini mapigano yanayoendelea katika eneo hilo yamesababisha ugumu wa maafisa wa afya kudhibiti kusambaa. Mwandishi wetu Ansoi amezuru eneo la Beni kutuletea taarifa hii. Tunawaonya kuwa baadhi ya picha ni za kukirihisha.
Shambulio limetokea usiku wa kuamkia leo. Ni jambo la kawaida mashariki mwa Kongo.
Na leo Kaini ni mtu asiye na kikao.
Watu 9 waliuawa kijijini Mavivi na watoto kadhaa kutekwa nyara.
Anaacha mtoto mdogo sawa na huyu wa umu wa hapa, anakufa na batoto wake 4. Bwana wake iko jeshi wa pale alipika masasi, anakosa intervention. Nini yake ikaisha mara maba kabaingilia.
Tulipowasili, wahudumu wa afya tayari walishachukua miili. Kila kifo sasa sharti kichunguzwe na miili kupimwa Ebola.
Ni hatua inayokusudiwa kuzuia maambukizi, lakini hapa imewaghadhabisha waombolezaji.
Hatuelewe Ebola hiyo kama ni nini, kwa sababu sisi hatungalishindwa kuwachukua hizo maiti kuzipeleka kwenye vyumba vya matibabu.
Mashambulio ya mara kwa mara yamewaacha bila imani na yeyote, sio walinda usalama wala wahudumu wa afya. Wote wanashukiwa.
Unaweza kuwa uko complice. Watu mingi hivi wanatoka wapi na mtu alishakufa, wanatoka wapi? Wanatoka wapi na ile mabunduki tu masasi ndio nyirilia.
Pole mama.
Ah.
Pole.
Njoo wewe, kamata safari yako enda. Tushapoteza, tushapoteza na wewe uko na siku kwa kukufa na mimi niko na siku yangu ya kukufa.
Mandhari hapa yabadilika ghafla. Tutajuaje hamko pamoja na waliotushambulia? Mama huyu aliniuliza. Makumi ya vikundi vilivyojihami viko katika eneo hili lenye madini kochokocho. Wamekuwa wakishambulia vijiji kwa miongo sasa, na kila mara kurejea msituni kujificha. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haijamudu kuwakomesha.
We know that their main base is in Madina. If you look at it,
Inashirikiana sasa na kikosi cha walinda usalama MONUSCO. Ndicho kikosi kikubwa zaidi cha Umoja wa Mataifa duniani.
We are the ones that are mandated to go.
Ni kikosi chetu tu ndicho chenye idhini ya kufanya operesheni za kuwashambulia waasi, aidha kwa ushirikiano na jeshi la serikali hapa FARDC, ama tukiwa peke yetu.
Wahudumu wa afya wanahitaji usalama ili kufika vijiji vingi vilivyoathirika na Ebola. Tulijiunga na baadhi yao wakijiandaa kuondoka.
When we get to an area, if the population gets violent, I'll send a message to him and then he'll just go to your vehicles.
Baadhi ya wahudumu hawa wamewahi kushambuliwa katika barabara hii. Safari hii ilifaa kufanyika siku iliyopita, lakini ikaahirishwa kwa sababu za kiusalama. Lakini kila inapowezekana, wahudumu hawa hujaribu kuwafikia watu wengi kadri ya uwezo wao. Wakichelewa, Ebola itaendelea kuenea na kusababisha maafa zaidi. Ansoi, BBC, Beni.
Sehemu ya tatu na ya mwisho utaiona kesho muda na wakati kama huu. Katika habari za michezo baadaye kidogo, Kenya imeanza mikakati ya kujaribu kurejesha mchezo wa mbio za magari ambao ulikuwa maarufu sana katika miaka ya 70 na 80. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London na mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Klabu bingwa Ulaya Manchester United watataka kubirua matokeo ya kuchapwa 2-0 watakapokutana na PSG usiku huu wa leo. Utakuwa mtihani mwingine mgumu kwa meneja huyu wa muda ambaye mpaka sasa ameshinda mechi 7 za ugenini mfululizo. Bila shaka atautazama mchezo wa ligi dhidi ya Southampton ambapo waliweza kujibu mapigo na kupata ushindi.
Never, never mission impossible. Of course, more difficult, but as I said here earlier, we've got to get the first goal, then anything can happen.
Kamwe siyo jambo lisilowezekana. Bila shaka ni ngumu, lakini nimesema tunahitaji kufunga goli la kwanza na hapo chochote kinaweza kutokea.
Football is yes, it's a technical and tactical game, but it's also a mental game.
Kandanda ndiyo ni mchezo wa kiufundi, lakini pia ni mchezo wa kiakili.
Suddenly, goals always change games.
Magoli ghafla huwa yanabadilisha mchezo.
If we get the first one, we'll be believing even more so, and they might start doubting themselves.
Tukifunga la kwanza tunaamini zaidi na wao wanaweza kuanza kuwa na wasiwasi. Kwa hiyo muhimu ni kupata goli la kwanza.
But it's important that we get the first one.
Kwa upande wa mabingwa wa Ufaransa wanaingia uwanjani bila ya nyota wao Neymar na pia Edinson Cavani. Hata hivyo hawakuwahitaji wawili hao kwenye mchezo wa kwanza na walifanikiwa kupata mabao mawili ya ugenini, lakini hawauchukulii kwa wepesi mchezo huu.
It's better always to be aware of the qualities of Ole Gunnar Solskjaer. He has showed a lot of times, not only to Bayern Munich, but a lot of times that he is a super sub, and this was one of the key players of the biggest era.
Ni vizuri kuwa makini na uwezo wa meneja wa Manchester United. Ameonyesha mara nyingi, sio tu katika mechi ile dhidi ya Bayern Munich, lakini mara nyingi kama mchezaji wa akiba. Kwa hiyo ni kukubali kuwa wako tayari kwa chochote na wanaamini kwa sababu ni klabu ngumu na yenye historia nzuri.
Accept this reality that these guys are ready for everything, and they will believe because it's a strong club with a strong history.
Roma wanakwenda katika ngazi hii kukutana na Porto, huku kukiwa na wasiwasi kuhusu hatma ya meneja Eusebio Francesco. Iwapo atapoteza mchezo huu dhidi ya klabu ya Ureno, huenda kibarua chake kikaota majani. Roma wanaongoza kwa mabao 2-1. Hata hivyo, Roma walichapwa 3-0 katika mchezo wa ligi na mahasimu wao Lazio siku ya Jumamosi.
Naam, huenda mashindano ya magari ya Safari Rally itarejea tena katika mfululizo wa mbio za dunia mwaka ujao. Imekuwa miaka 16 tangu mashindano hayo kujumuishwa katika kalenda ya dunia, na mwaka huu Kenya ina matumaini kuwa juhudi zake za kuihakikishia kamati ya dunia kuwa wanaweza kuandaa mashindano hayo. Celestine Karoney anaripoti kutoka Nairobi.
Mashindano ya magari ya Safari Rally yalikuwa maarufu sana kati ya miaka 1973 na 2002 wakati ilipokuwa katika kalenda ya msururu wa mashindano ya magari duniani. Basi nini ilipelekea kuondolewa kwake katika kalenda ya dunia?
Kulikuwa na tatizo la usalama na tatizo la kifedha. Kwa sasa hivi tumehakikisha ya kwamba tumetafuta njia ambazo zitahakikisha usalama wa wale wanaoshindana umeshughulikiwa.
Lakini Kenya iko na matumaini kuwa mwaka ujao watarejea katika kalenda ya WRC. Ila ya hilo kufanyika, wanatakiwa kuandaa shindano la jaribio na kulifanikisha ili kuonesha wanao uwezo huo. Tayari maafisa wawili kutoka bodi inayosimamia mashindano haya duniani wamefika nchini Kenya kusaidia kwa maandalizi ya shindano hilo lililopangiwa kufanyika mwezi Julai. Inatarajiwa kuwa iwapo Kenya itarejelea maandalizi ya msururu wa mashindano haya ya dunia, itakuwa na faida sio tu kwa madereva wa magari nchini, bali pia kiuchumi kupitia utalii wa michezo. Celestine Karoney, BBC, Nairobi, Kenya.
Mwisho wa habari za michezo, tuangalie ujumbe wako umetutumia kuhusiana na sakata la uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta Nairobi. Asante sana Amani. Uko wapi Amani? Unasema kwamba si sahihi wanajeshi kuchukua jukumu, ni vizuri kuwasikiliza wanaogoma kutatua. Johnston Ringatora, asante sana, unasema wafanyakazi wapewe haki zao. Na Hemed Sudi unasema wafanyakazi wanadai haki zao kwa njia ngumu, kwa njia ya amani, serikali inachukua maamuzi magumu. Anasema na washauri wafanyakazi, rudini kazini. Shukrani sana kwa ujumbe wako huo. Kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, ambapo utapata matangazo yetu ya radio, hali kadhalika matangazo ya TV na habari mbalimbali. Matokeo ya klabu bingwa Ulaya utayapata hapo baadaye. Naam, kabla ya kukamilisha matangazo haya kwa muktasari tu ni kuwa ndege kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa mjini Nairobi, Kenya zimeanza shughuli zake baada ya usafiri kusuasua kutokana na wafanyakazi kufanya mgomo baada ya kampuni ya Kenya Airways kutaka kuchukua usimamizi wa viwanja vya vingine. Naam, na hatimaye wakulima wa maua ya popi katika nchini India wanasema kuwa kuna mhalifu mpya ananyemelea zao lao. Tizama wahalifu hao si wengine, hilo ndo zao lenyewe, lakini utawaona wakija hapo kudonyoa donyoa. Ni hao kasuku ambao wanakuja na kupata ulevi unaotokana na matunda hayo, halafu wanakuwa wanabwia, wanakuwa kama mateja, wanakwenda na kurudi, na sasa inakuwa ni vigumu sana kwa wakulima hao kuwatafutia suluhu, na wanashindwa, wanapata uraibu kabisa, na kila wakienda wanalazimika kurudi, na wakirudi wanakuwa wako wamelewa chakari. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.